Rayu, niambie, ni nini ambacho kimekuweka huko muda mrefu? Hebu niambie, ulikuwa unaongea nini na huyo daktari? Niambie mapema kabisa, kabla sijaingia huko ndani nikauliza. Wamesema una ugonjwa gani? Ni mimba kama nilivyojua, si ndivyo? Si ndivyo Rayu? Una mimba, wewe ni mjamzito, umekutaka kuwa mama. Wenzako wakati wanaenda shule wanasoma na wanasoma vizuri kabisa, ili waje wawe hata madaktari, wawe manesi, waje wawe walimu, waje wawe mainjinia na vitu vingine kama hivyo. Wewe ulikuwa unaenda shule, unaenda kufanya na mambo mengine, unanyosha mguu juu, ukiambiwa sijui Rayu wewe ni mzuri, unanyanyua tena mguu juu, mguu pande, mguu kushoto, si ndio? Wamesha maliza kazi, wakaweka huko, wakatawanya tawanya kila kitu. Sasa hivi umekaa hapa na kisura chako kidogo, huna mbele huna nyuma, unaenda kubeba mtoto ambaye hujui hata utamleaje. Baba yake ni nani? Ama hata umechanganyikiwa, hauelewi baba wa mtoto ni nani.
Bibi, kwa nini unanifikiria vibaya? Sina ujauzito. Na amenipima, ameniambia nina magonjwa. Hayo magonjwa ni ya uongo. Nimekuta ni rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anatembea na mwalimu shuleni, ndo akapata hiyo nafasi ya kuwa daktari. Akasoma, akamaliza, amekuwa daktari. Ndo huyo nimemkuta. Bibi, mimi sina mimba hata kidogo, na nataka nimuone daktari mwingine aweze kunipima. Yule daktari simwamini kwa sababu alikuwa anataka kuniharibia maisha, na nakumbuka mara ya mwisho shuleni ndiye aliyenifanya nikafeli kwa sababu alichukua mtihani wangu na kuandika jina lake. Bibi, usinifikirie vibaya. Yaani shuleni nilifeli tu kwa bahati mbaya, lakini sio kwa kutaka kwangu. Ilitokea tu mtu amenizidi maarifa na mimi nikakaa kama mjinga, lakini kila mtu shuleni alikuwa ananiaminia. Nilikuwa ni mwanafunzi bora bibi.
Rayu, unaweza ukafunga huo mdomo wako? Shukuru Mungu niko hospitali. Unasema vitu gani? Nataka nikutane na huyo daktari ambaye unasema kwamba amekutibu alafu akakuandikia vitu vya uongo. Ni daktari gani anaweza akafanya hivyo? Akasoma miaka yake yote alafu akaja akaandika vitu vya uongo. Sikiliza nikwambie Rayu, mimi bibi yako unaniona kama sijakwenda shule, unaniona kama unaweza ukanichezea kama litoi, lakini bibi yako sio wa hivyo. Unatakiwa uelewe kwamba bibi yako na yeye ana akili zake, anaelewa vitu ambavyo anavizungumza. Alafu Rayu, nikuulize vizuri kabisa, hivi wewe wakati wenzako wanaenda shule unasema kwamba uliibiwa mtihani, uliibiwa mtihani, huyo mwalimu aliyekuwa anasimamia alikuwepo wapi? Unanifanya mimi kama mjinga, ni kama mtoto mdogo vile, unanifanya kama vile taira na kama sina akili timamu. Rayu, sikiliza nikwambie, hicho ulichokitafuta utakipata na hakitokuwa kizuri. Ni mpaka niongee na huyo daktari sasa hivi, na wala hata sio kesho, ni sasa hivi.
Bibi, kuna haja gani ya kuongea na huyo daktari? Ni mjinga mjinga bwana bibi. Ama tunaweza tukaondoka tukaenda kwenye ile hospitali nyingine ya pale ili niweze kujua. Bibi, unajua mimi naumwa, na bibi, unajua naweza nikazimia au nikafa. Bibi, utakuja kupata kesi ya kifo. Sawa bibi, twende zetu.
Sawa, nimekubali, tutakwenda. Naomba nionyeshe choo kiko wapi, nataka niende chooni. Nimebana mkojo kwa muda mrefu, nataka nikakojoe. Mimi bibi yako sijui kusoma, bibi yako ni mjinga, hata sielewi choo kiko wapi. Nataka niende hapo chooni nikakojoe. Utanisubiri hapa niweze kuja. Umesikia mjukuu wangu? Bibi yako lakini anaweza akaona, ana macho ya kuona na wewe ndo macho yake. Umesikia mjukuu wangu? Bibi yako anakupenda sana, nakupenda, natamani hata ufike mbali zaidi hapa ulipo. Lakini sasa mjukuu wangu unamdanganya bibi, lakini ni sawa, bibi ameelewa. Nionyeshe chocho kiko wapi, nataka niende. Sawa mjukuu wangu.
Bibi, sikudanganyi, nakwambia ukweli bibi. Choo kiko kule mbele, utaenda wameandika toilet, alafu wakaweka ile alama kama imekaa ya upande, wakaandika choo. Utakikuta kule bibi. Na kusubiri tuweze kuondoka. Bibi, uwai, hiyo hospitali imeshanichosha. Nataka nitoke hapa. Huyu rafiki yangu ni mbaya sana, anataka kuniharibia maisha. Ajui kwamba Rayu ni kiasi gani ambacho nimepambana na haya maisha, na kila mtu ananitegemea niweze kuwa mtu fulani katika jamii.
Yaani kesho shangazi Kipusa anataka nipeleke kwenye kichumba changu. Hey, jamani.
Hiyo si ndio ile wanasema nyumba yake ndogo lakini wapangaji ni wengi, kiberiti. Hii jamani, shangazi Kipusa. Sasa kule nani ambaye atakuwa ananunulia mavyakula? Shangazi Kipusa ina maana sasa hivi amenichoka namna hiyo, hanipendi tena. Hii Imelda akija atakaa na nani wakati mimi ndo akukaa naye? Alafu bosi mtoto, unajua tajiri mtoto, yaani amekuwa akinipa mapesa, nani atanipa mapesa kwenye iko kijumba kidogo? Hey, jamani Rebeka, ina maana sasa nitafanya nini? Ah, jamani, shangazi Kipusa angejua, yaani angeniacha tu mimi hapa, angeniacha mo. Kwani ananipeleka kwenye iko kijumba nikafanye nini? Na mimi sitaki kwenda kwenye hicho kijumba. Nikafanye nini sasa kwenye kijumba?
Zazi mpenzi, umeshiba? Nadhani umejisikia vizuri sasa. Na vipi, homa yako imeshuka? Kwa sababu ulivyokuja ulikuwa umechoka sana. Na pia yani nilikuwa naogopa Zazi ukiumwa. Alafu Zazi, vipi lile wazo la biashara? Je, umelifikiria? Na je, umefikia wapi Zazi? Na pia nilikuwa nawaza Zazi, tuanzishe basi ile biashara kwa sababu nachoka kukaa nyumbani. Napenda niwe natoka huku nyumbani. Yawezekana ndio maana labda tunagombana na mwanao, kwa sababu ananiona kama vile mimi ni mtoto na ananiona sina kazi za kufanya. Lakini Zazi, ukinifungulia ile biashara nitakuwa bize, hatakuwa ananiona tena. Kwa hiyo kutakuwa na amani Zazi.
Hiyo haitoshi kumfanya yeye Paula ashindwe kukuheshimu wewe. Kama mie anatakiwa kuheshimu wewe, anatakiwa ajue kwamba mke wa baba yake yoyote anayemchagua ni mke wangu, na si yeye haimuhusu. Yeye atabaki kama mtoto kwenye nafasi yake, lakini mimi nitabaki kama baba yake. Mimi nimekupenda Claudia, wewe ni mke wangu, nitakufungulia hiyo sehemu ya biashara, lakini huyu mtoto hawezi kutupelekesha eti nikafungua sehemu ya biashara ili ukapate mahali pa kushinda. Nataka uwe unaipenda hiyo biashara na ukubali ndani ya moyo wako kwamba unataka kufanya hiyo biashara, alafu ukishakubaliana na hilo ndipo tukafungue biashara. Haka kama mimi katoto kadogo sana kasikusu, ni kama kanzi, ukikikanyaga ukakifukuta.
Nakuelewa Zazi, nakuelewa sana, lakini Zazi, hiyo biashara hata mimi niliipenda. Zazi, nikasema kwamba nitaifanya hiyo biashara. Na Zazi, iko ni kitu pekee ambacho nakuomba mpenzi wangu, mume wangu kipenzi. Najua Paula hawezi kutusumbua, najua kwamba anapiga kelele tu za bure, lakini mimi siko hapa kwa sababu yake, na bado kelele zake hazinisumbui. Niko kwa ajili na kupenda Zazi, ni wewe tu ndani ya moyo wangu. Ni mwanaume ambaye nimetaka kuwa naye, na pia nataka nimalize safari yangu ya maisha na yeye. Kwa hiyo Paula ni kweli kama unavyosema, ni kamdudu kadogo, yaani ukakipuliza tu kinapepea kama Zazi unavyosema. Mume wangu nakupenda, na leo nitakupikia chakula kitamu, kile chakula ambacho unachokipenda Zazi, cha kwako tu. Unajua vile Claudia anakupenda wewe ndo.
Mapepo, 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 jamani, mapepo, mapepo. Jamani. Hii nyumba ina mapepo jamani. Nakaa hivi nakutana na wadudu wananing'ata jamani, hata sijui niende wapi. Hawa wadudu wananimaliza kabisa. Hii nyumba ni nyumba gani? Hii sikiliza nikwambie Damiano, tutafute nyumba sehemu nyingine jamani, tuhame hapa. Tuhame hapa tu Damiano jamani, nashindwa hata kulala vizuri. Yaani kila wakati nikiamka nashangaa mtu ananikaba, mara mtu amekaa mdomoni, mara amekalia kichwa, mara anataka kunikalia kifua. Ndugu yangu, si nitakufa na haya madudu ambayo yananifuata huku ndani. Ama Damiano unafuga majini nini? Unafuga majini nini Damiano? Maanake umekaa hapo kila wakati hata yaani sikuelewi unafanya nini, sijui unaongea na misukule ya kwenu, sijui unaongea na watu gani, mimi sikuelewi kabisa Damiano. Sielewi mpango wako ni nini? Niambie kabisa. Ama wewe ndo unanipeleka msukule. Mara nijikute nguo hazipo, nikaangalia vitu vyangu kawa sivielewi, vimetarasuka. Sielewi.
Tik tok tik Tulia bwana, hebu lala huko. Unajua mimi nipo napanga ratiba. Unaona namna ambavyo napanga ratiba, ratiba nazipanga vizuri. Mimi na wewe sasa ni mke na mume. Kuna siku tutakula nyanya, kuna siku tutakula kitunguu, kuna siku hakutakuwa na kitu chochote cha kula. Unajua kazi ya daladala, kama ulikuwa hujui nafanya kazi ya daladala, wakati mwingine nawaza kama napiga debe vile. Sikiliza nikwambie Zamira, maisha sasa ndio yameanza. Unaona namna ambavyo nimetengeneza ramani ya maisha yetu, namna yatakuwa na mvurugano, mvurugano usiofahamika. Tukiingia huko ndani ya ndoa tutajua namna ambavyo kulivyovurugika, namna ambavyo kulivyochangamka. Sikiliza nikwambie tena, umeingia ndani ya maisha yangu na ndani ya himaya ya Damian. Usifikiri kwamba unaweza kutoka tena, huwezi kabisa.